Ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba umzima kabisa. Karibu katika chaneli yako ya Ather TV. Ni shukrani zangu za dhati kwa mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili uhakikishe kwamba unakuwa wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote. Miongoni mwa habari ambazo zilikuwa zikiongelewa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ugomvi ambao umeibuka kati ya Clatous Chota Chama na kocha mkuu wa kikosi cha Simba, huku taarifa zikidai ya kwamba ugomvi huo ulitokea kwenye mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa tumemtafuta mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba na tukamuuliza juu ya mustakabali wa mchezaji Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba, na haya ndio yalikuwa majibu ya Ahmed Ally.
Vipi wachezaji ambao ni majeruhi wanaendelea vipi, na pengine Clatous Chota Chama tayari yuko vizuri, yuko sawa sawa? Manake taarifa za chini ya kapeti kwamba mambo yamekaa sawa yeye na kocha Pablo.
Wachezaji wanaendelea vizuri, na jana baada ya kuibuka na ushindi wakapata ruhusa kidogo, na hii leo wamerejea mazoezini, na jioni ya leo wamefanya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Arena pale Bunju. Wako vizuri, lakini tunasumbuliwa ama tunakabiliwa na baadhi ya wachezaji kuwa na majeruhi. Sadio Kanouté bado hajakaa sawasawa, Jonas Gerald Mkude pia hajakaa sawasawa. Clatous Chota Chama naye pia ameanza mazoezi mepesi. Kwa Chama hapa tuweke wazi tu kwamba hakuna shida hata kidogo baina ya Pablo na Chama. Imezungumza sana takriban wiki nzima, lakini tuhakikishie wanasimba kupitia Sports Coach ni kwamba hakuna shida yoyote. Miongoni mwa wachezaji wenye nidhamu ndani ya taasisi ya Simba ni pamoja na Clatous Chama, na anafahamu vile vile umuhimu na thamani ya kumheshimu mwalimu, hivyo hawezi kufanya utovu wa nidhamu wa kugombana na mwalimu. Alikuwa majeraha na hivi sasa anaendelea vizuri. Mchezo wa Jumamosi ni 50-50 kuwa naye, lakini mchezo dhidi ya Azam FC pasina shaka Clatous Mwamba Chota Chama atakuwa sehemu ya kikosi za kumshusha mtani kileleni. Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru Mungu sana.
Yani kumshusha mtani kivipi Ahmed Ally?
Lakini
Mbona unazungumza kwa kujiamini kiasi hicho?
najiamini kwa sababu nina sababu za kujiamini. Nikiangalia timu yangu, kikosi changu kinazidi kuimarika kila siku, wakati wengine wanasuasua nyakati kama hizi, mnyama Simba ndo amewasha moto wa gesi. Kwa hiyo napata hamu ya kujiamini kwa sababu nina uhakika wa kile ambacho ninakisimamia, kile ambacho ninakizungumzia, na ndio maana nasema kampeni ya kumshusha mpinzani wangu kileleni rasmi tumeizindua.
Alama 8 ni nyingi sana hizo, nyingi kweli kweli.
Uko sahihi kweli kweli, Paul Mkai, alama 8 ni nyingi, ni nyingi sana, na sisi kama Simba tunakiri wazi kwa kinywa kipana ya kwamba alama 8 ni nyingi kwenye mpira wa miguu. Lakini wapi tunapata matumaini? Tunapata matumaini kwa kumwangalia mpinzani wetu kwa siku za hivi karibuni, anaweweseka, anasuasua, anakwenda mwendo wa gohe mama gohe, haijulikani anakwenda ama anarudi, na ndiyo maana hapo mnyama tunapata matumaini ya kwamba huyu kwa anavyosuasua, kwa anavyopepesuka, tamkamata.
Mawindo ya kumuinda Pamba FC yapoje?
Hilo ndo la msingi ambalo liko mbele yetu hivi sasa. Tumeanza kujiandaa kumkabili Pamba. Ni mchezo mgumu, kucheza na timu ambayo haina cha kupoteza huwa ni hatari sana, kwa sababu Pamba kwake kufika robo finali ni mafanikio makubwa. Ukicheza na mtu ambaye tayari ameridhika huwa wanakuwaga hatari sana, lakini sisi tunaingia na tahadhari kwanza kumheshimu Pamba, sababu mwisho wa siku hii ni football na football ina maajabu yake, na tayari Simba tumeshawahi kupitia maajabu ya kifootball. Kwa hiyo lazima tuheshimu historia, tuheshimu kumbukumbu na tumheshimu mpinzani. Lakini pamoja na yote hayo, ni lazima kama Simba tufanye kila tunaloweza kupata ushindi. Hakuna mtu atatuelewa duniani hapa tukitolewa na Pamba. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunamzamisha Pamba na hatimaye tuingie nusu fainali. Kombe hili la shirikisho la Azam Sports, niweke wazi tu Paul Mkai, tunalitaka